Kakamega International Investment Conference, eh? Lakini nilihakikishia MCA wa hapa mimi nitafika hata kama amezika mzee, mpaka nifike hapa niseme pole, kwa sababu urafiki, ukitaka kujua rafiki yako ni nani, si saa ya harusi, saa ya lazima ufike, hata kama ni kidogo umpatie na useme pole.
Shida.
Sikalimbo, kwa sababu uongozi ni kushika mwenzako mgongo na mkono. Kama yuko chini amushe yeye, si ndio hivyo? Kama yuko na huzuni panguze yeye machozi, si ndio hivyo? Hiyo ndio uongozi, ndio tushirikiane, tuendelee pamoja.
Pamoja.
Nina matanga mengine kule Lugari pia mawili. Kuna jamaa alikuwa amesoma ujumbe kule, alikufa amezika, lakini napitia hapo niseme pole. Alafu tena kule upande wa Likuyani kuna mrembo mwingine rafiki yangu amepoteza bwana yake, lazima hata nifike, hata kama amezika niseme pole. Hiyo ndio urafiki. Urafiki si tu saa ya raha ndio mnafanya maneno yenu, hapana. Hapa sehemu ya Matungu, hii sehemu ya Matungu is valued because governor anatoka sehemu hii. Na mimi ningeomba watu wa Matungu tushikane, tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
Ikiwa ni senator ashike barabara yake afanye kazi ya
Seneta.
Ikiwa ni women rep, mtu ashike kazi yake afanye kazi ya.
Kazi yake.
Ikiwa ni deputy governor afanye kazi ya.
Kazi yake.
MCA afanye kazi ya.
Yake.
Mimi umesikia nikigombana na mtu kweli? Mtoto wa pasta, mtu ya roho safi. Sina haja na kupigana na mtu kwa sababu mimi najua laini yangu. Ikiwa president afanye kazi ya, ndio hivyo. Ikiwa gharama ya maisha iko juu, mnaambia president hapa tunaumia, si ndio hivyo? Gharama ikirudi chini mnasema yuko sawa. Sasa vile saa hii Ruto amepanga huyu jamaa yangu huyu Raila Amolo Odinga anampeleka Addis Ababa. Nyinyi wananchi wa Matungu mmekubaliana?
Hapana.
Eh? Atatuacha bure. Mnataka Raila abakie hapa? Muwe na yeye. Ah, mimi nataka kusikia maoni ya watu wa Matungu. Mnataka Raila aende Addis Ababa ama baki kwa siasa?
Aende.
Aende. Si ndio hivyo? Wacha mzee aende Addis Ababa kidogo. Akitaka kurudi kwa siasa 2027 iko. Na 2027 kila mtu atasema. Nyinyi wenyewe ndio mtaamua ni nani atakuwa Lakini saa hii rais ni Ruto, wacha afanye miaka yake 5.
Rais.
Hapa Waititu ndio huyu afanye miaka yake 5, akirudi uwanjani nyinyi si mtamwangalia na macho mbili? Si ndio hivyo? Lazima tupatie mtu nafasi afanye kazi ya.
Yake.
Lakini maneno ya kulumbana, kutukanana haina haja, haina maana. Si tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
Uchaguzi ikifika, yeyote mwenye anataka kusimama, kwa sababu it's called election. Yeyote mwenye anataka kusimama asima.
Asimame.
Nyinyi wananchi si mtaamua. Mtaona ule mwenye anaweza kazi na mwenye hawezi kazi. Si ndio hivyo? Lakini sasa ikifika saa ya matanga, watu ukifika hapo ni kutukanana tu, kutukanana tu. Sasa wewe unangojea watu wakufe ndio uende matanga kutukana mwingine? Eh? Matanga ni kuomboleza na kusema pole kwa familia iliyofiwa. Hivyo ndio heshima nataka tuwe nayo. Na hii ma stories mimi nasikianga tu Mumias West, Mumias East.